Mpaka uzame uingie mpaka vilindini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Si maombi kama ya chakula tunaomba Baba, hata Baba yetu nibariki chakula in Jesus name. Haleluya. Na wewe unasema Baba nibariki ninapotoka, amen. Hiyo haikugusi hata hizi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si unaomba mpaka unakuwa moto. Unapotembea kuna vitu hazitakukaribia. Unapotembea kuna vitu hazitakugusa. Haleluya. Nikasikiza ushuhuda wa Kenya One. Nampenda sana, ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Si mnajua Kenya One ni nani? Eh? Eh? Nana. Bwana apewe sifa. Akamwendea TB Joshua. Akamwendea TB Joshua akamwambia niombee. TB Joshua akamwambia rudi kwenye maombi. Gazeti ng'ang'a, watoto ng'ang'a, kila mtu. Haleluya. TB Joshua akamwambia rudi wapi? Kwenye maombi. Wakati vita zinainuka, umepunguza maombi. Ukisikia watu wanakuongea, wanaongea habari za kwako, habari za kwako, umepunguza maombi. Lakini ukiingia kwenye maombi hautasikia hiyo maneno. Maombi zangu ni tume experience nguvu ya maombi. Bwana apewe sifa. Tulipoamua mwezi wa 4 kwamba tutaanza maombi Morning Glory saa 9 tuko kanisani mpaka saa 12:30. Umesikia hadithi? Umesikia hadithi? Umesikia? Haleluya. Hii siku yote tumekuwa kwenye maombi. Umesikia hiyo hadithi? Hata kama iko kwenye mashimo haisikiki. Bwana apewe sifa. Wanaificha chini chini haisikiki. Bwana apewe sifa. Si ile mtu anakusimamisha anakuuliza unatoka wapi. Bwana apewe sifa. Wakati tunaingia kwa maombi tunazima mambo mengi hautayasikia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Bwana anasema aliporudi kwenye maombi, gazeti zikakoma, vyombo vya habari zikakoma. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watapigana na wewe na hawatakuweza, kwa kuwa Bwana ako pamoja na wewe akuokoa. Unapokuwa kwenye maombi, kuna vitu Bwana anakuokoa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Nashukuru dada yetu Masti. Wakati mmoja nilimwambia enda kwa Ng'ang'a. Mimi napenda Ng'ang'a kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na akaenda pale na alipata kibali. Si ni kweli? Na nilifurahi, nilikuwa na watch. Alipata kibali na akaongea na Ng'ang'a. Si uliongea na yeye? Si usimame. Uliongea na yeye. Unajua hakuna kujificha ficha. Bwana apewe sifa. Alipata kibali, alipofika kwa Ng'ang'a akapata kibali. Ng'ang'a akamuuliza shida yako ni nini? Nilikuwa nasikiza na ilikuwa live Thursday. Bwana apewe sifa. Akamwambia nimekuwa na infection ya miaka 17 ama 8. Hey, kapigwa makofi deliverance. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Na mimi nilikuwa na wawote naambia Mungu asante maana umewapea kibali. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Wakati umerudi ukazama kwa maombi, umesikia hiyo infection tena. Hallelujah.
Siku hata niaenda kwa sababu yangu, najua mama kabla akili iende kabisa, alikuwa anaangalia TV anasema mimi nataka mnipeleke kwa huyu. Sasa ndio siku nikauliza pasta, nikamwambia vile mama anasema, akaniambia na muende. Sasa ndio tulienda hivyo, hata mama ikuonekana sana ni mimi.
Sivyo wewe Mungu alikupea kibali. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yes, unaweza peleka mtu lakini ikawa ni siku ya muujiza wako. Bwana apewe sifa. Unaweza ombea mtu, yeye alikuwa anaomba mama yake aombewe. Kumbuka Ayubu alipoinuka kuombea marafiki zake akapona. Kwa hivyo ulipopeleka mama ukawa wewe ndio umefanya nini? Umeponywa. Bwana apewe sifa. Simpe Yesu sadaka mzuri ya makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tusome pamoja nami katika Wafalme wa Kwanza 21. Sitasoma yote but nitaguzia kidogo kidogo. Bwana apewe sifa. Mnakumbuka nimewapa unabii wa mwaka huu. Nikawaambia ukitafuta Mungu 100 kwa 100 utamuona 100 plus. Ukitafuta Mungu pasipo kujichanganya, pasipo kuangalia nyuma, utamuona Mungu 100 kwa 100.
Sema hivi, Eliya mtumishi wa Mungu akaambia Wanaisraeli, mtasita sita katikati mpaka lini? Mtakuwa watu wa kusita sita mpaka lini? Kama ni Mungu ni Mungu, kama ni bahari, hiyo miungu ya bahari ndio Mungu, msimame kwake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huu mwaka msisita sita, simama kwa Mungu 100 kwa 100. Bwana apewe sifa. Eliya akawaambia mtasita sita mpaka lini? Amueni leo, kama ni Mungu au ni Mungu, kama ni hiyo miungu, wacha iwe ndio miungu. Bwana apewe sifa. Akawaambia leo na ijulikane. Bwana apewe sifa. Akawaambia leo nataka kuproof ni nani atakayeabudiwa katika Israeli. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati aliwaita watu akawaambia, nataka mjiandae, na leo tunataka kujua ni nani atakayefanya nini. Simama mpaka watu wagundue Mungu wako. Simama mpaka watu wajue Mungu wako. Simama mpaka watu waseme Mungu ni kama Mungu wa Agnes. Na unajua wakiona matendo ya Mungu kwako watakufuata. Bwana apewe sifa. Unaposimama kuna maisha ya ukisimama na Mungu watu wataanza kuadmire. Bwana apewe sifa. Haleluya. Eliya akamwambia simama na tujue, ijulikane leo. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza ningependa uzingatie unaposimama kwa maombi, kutengenezea Mungu madhabahu. Kutengenezea Mungu madhabahu, kujengea Mungu madhabahu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio Mungu hupenda madhabahu. Bwana apewe sifa. Kumbuka pale Mungu alimwambia Yakobo, nijengee nini? Madhabahu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo unapomjengea Mungu madhabahu, utajenga madhabahu kwa njia gani? Bwana apewe sifa. Kumbuka pale Yakobo Mungu anamtokea Yakobo akasema nitaenda hivi na nitarudi na nitajenga nini? Madhabahu ya Mungu hapo. Mahali aliona Mungu, mahali Mungu alimtokea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kumtengenezea Mungu madhabahu. Bwana apewe sifa. Eliya akagundua kwamba Mungu hashuki hivyo hivyo. Mungu huja kwenye madhabahu yake. Mungu anashuka wapi? Kwenye madhabahu yake. Ndipo Eliya akatengeneza madhabahu. Na haya madhabahu Eliya alipoyatengeneza, maandiko yanasema kwamba alipochimba akatengeneza, akatoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Akatoa dhabihu. Na hii dhabihu akaitoa sawia na hesabu ya wana wa Israeli, kabila 12. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kumbuka Ayubu anapoenda kutolea Mungu dhabihu, Ayubu anatoa na hesabu ya watoto wake. Haleluya. Unapoinua madhabahu ya Mungu juu ya maisha yako, tuseme haya ni madhabahu ya Mungu. Unapoyainua madhabahu ya Mungu, unapoyadhamini madhabahu ya Mungu, unajua mimi nikikimbia kwenye madhabahu ya Bwana atanijibu. Kumbuka Sulemani alipomaliza kujenga nyumba akaambia Mungu, watu wako wakipatwa na shida, wakija kwenye haya madhabahu utawaokoa, wakikimbilia kwa haya madhabahu utawajibu. Utakumbuka maombi ya watu wako wanaoomba kwenye hii madhabahu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapokimbilia kwenye madhabahu ya Mungu, hapo unakutana na Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ndio tunasema madhabahu iheshimiwe. Madhabahu si mahali ya kila mmoja kukimbia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unapokuja kwenye madhabahu, unajua hapo ninakuja kukutana na Mungu. Kwa nini tunawaita tuwaambie kujeni kwenye madhabahu? Bwana apewe sifa. Maana tunajua Mungu anapenda kushuka kwenye madhabahu yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hiyo Eliya alipotengeneza madhabahu, akajua kwamba atatoa hesabu Ya wana wa Israeli. Wana Israeli walikuwa wanahesabika kabila 10.